Wetu tunawakaribisha katika somo la leo. Katika somo la leo tutakuwa tunafupisha Chozi la Heri. Katika sura ya 11 tunampata yule mhusika ambaye ni Sauna. Anafanya kazi pale, ni mfanyi kazi wake Bi Kang'ara. Kumbuka hawa wawili wanashiriki katika biashara ya ulanguzi wa watoto. Kumbuka huyu Sauna ndiye ambaye aliwatorosha Dickson na Mwaliko. Na tunaelezwa kwamba yule Sauna alimuuza yule Dickson kwa mzee Buda, alafu akampeleka yule Mwaliko kwa Bi Kang'ara. Mwishowe tunapata kwamba hawa walanguzi wa watoto Bi Kang'ara na Sauna wanakamatwa na mwishowe Mwaliko anapelekwa katika kituo cha Benefactor. Katika kisa kingine tunaelezwa kwamba Neema alimuokota mtoto mchanga aliyekuwa ametupwa jalalani pale. Alafu tunaelezwa kwamba licha ya kwamba Mwangemi na Neema la kupata mtoto walifanya uamuzi kumpanga mtoto na wakampanga mtoto ambaye anaitwa Mwaliko. Wakamsaidia yule Mwaliko kusoma, akasoma sana, akasomea isimu na lugha. Tumefika mwisho wa somo hili na tunakushukuru mtazamaji wetu kwa kuweza kuandamana nasi katika safari ya kuchambua sura ya kwanza hadi sura ya 12 katika kile kitabu Chozi la Heri. Kama hujatazama video hizo zote, tunakuuliza uende pale YouTube, andika Swahili Language Masterclass, utapata hizi video zote ziko pale katika chaneli yetu na utaweza kunufaika sana. Nachukua fursa hii kukuuliza mtazamaji, kama hujajisajili ama wewe sio subscriber, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Anachukua nafasi hii kuwashukuru subscribers wetu ama wale ambao wamejisajili, ni kwa sababu yenu chaneli hii inaendelea kukua kwa kasi. Tuna furaha sana kwa kutazama video hii hadi mwisho. Hadi wakati mwingine.